Mwanamke pekee sana.
Maisha, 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 haya maisha ya binadamu, oh binadamu.
Karibu. Kudumieni. Kuna nyanya, vitunguu, karoti, hoho, matunda. Karibu.
Asante. Bila shaka ni kaka yake Fatuma.
Ndio mimi. Kashaharibu tena huko eh? Maana ndugu yangu namjua kabisa, namjua yani kama hajaribu, kakopa hela za watu hajalipa. Kashaharibu huko au kuna lingine jipya?
Sijaja hapa kupoteza muda. Nimekuja hapa na jambo moja tu. Nilikuwa naomba umuonye mdogo wako. Muonye mdogo wako. Hii njia anayotaka kupita sio. Ina matope na miba mingi sana. Kama hakuteleza basi atachomwa na miba. Na baada ya miba,
Sasa
sababu nimejitahidi sana kuongea naye na hajanielewa.
unajua vitu vingine sio vya kupigizana makelele, nyinyi ni watu wazima. Unaweza ukamuita, mkakaa mkazungumza naye. Mbona naye ni mwelewa tu. Mpaka afikia tu uje hapa gengeni uje kutoa lawama za mtu kutokuja nyumbani kwenu tu.
Tafadhali, nimekuja hapa kistaarabu sana. Nafikiri ufahamu upande wangu wa pili. Kwa sababu mtu nilimfuata si wewe. Nilimfuata yeye nikijua nitamkuta hapa. Ndio maana naongea na wewe kistaarabu sana. Usinitake nibadilike.
Sawa. Nitazungumza naye. Na ndugu yangu mimi waga hawezi kunipinga. Ninachomwambia anatekeleza. Kwa hiyo naomba umenipa hiyo kazi ili muda nizungumze naye. Kubwa usichukue maamuzi mabaya kwa sababu sisi tumezaliwa wawili tu.
Yaani neno langu ni moja tu. Mkanye mdogo wako asipite kwenye njia zangu, simtaki nyumbani kwangu. Yaani nyumbani kwangu mimi simtaki mdogo wako. Atapotea. Na atakapopotea, sidhani kama unastahili kunilaumu tena. Kwa upande wangu mimi nimemaliza. Alafu kumbe ndio sababu ya kutung'ang'ania eh? Maisha yenu ndio haya. Kwa hiyo ndio katika kufight kwako hapa ndio umemaliza. Kumbe hii ndio sababu ya kutung'ang'ania eh? Sasa mwambie hawezi kutajirikia familia yetu. Kama mlizaliwa kwenye maisha haya, yani mtakufa kwenye maisha yenu. Na kama mtafanikiwa basi kwa mapambano yenu, ila si kwa familia yetu sisi.
Umekuja hapa kuja kulalamika kuhusu mdogo wangu au umekuja kulalamika kwa sababu vitu vingine ambavyo hatani wewe?
Nimekwambia. Nimemaliza. Ongea na mdogo wako.
Sawa, nenda.
Haya maisha ya binadamu, oh binadamu, binadamu, maisha ya binadamu yamejaa usaliti,
Hakuna cha maana alichokizungumza zaidi ya vitisho tu. Na kwa jinsi nilivyomsikiliza vizuri, vitisho vyake si vya kutumia majambazi, si labda kusema akuvizie unaoga upupu kwa sababu akae nyumba moja na wewe. Angalia vizuri, inaonekana kabisa na dalili za kichawi uchawi. Kama hajakuloga wewe kuondoa uhai, basi anaweza kupata ukichaa wakati mtani mtu ambaye una akina ulikuwa vizuri tu. Achana na ule ukoo, sio ukoo mzuri, muda mrefu sio ukoo mzuri, achana nao. Lakini ndugu yangu uking'ang'ania jambo lako ndo hilo hilo, hutaki kunisikiliza mimi ndugu yako ninachokwambia, hutaki kunielewa nini ambacho ninachokukataza ndugu yako, kitu fulani usifanye, ndio kwanza unaangania kufanya hivyo. Hebu badilika basi.
Kwa hiyo hicho ndio ulichonitia. Yaani mimi natoka huko nilikotoka najua unanitia kitu cha maana, kumbe ndio unanitia wewe upuuzi. Kaka yangu, utaacha kuniambia hizo habari za kijinga jinga lini? Hivi unadhani mimi namuogopa yule? Eh? Yule ni mtoto mdogo sana kwangu. Alafu kitu ambacho hajui ni kwamba mimi siogopi chochote wala sitishiki na kitu chochote. Yaani kama yeye anajiona amenini sijui, si niseme amenini. Yaani mimi ndo nimejipata.
Ndio jeuri yako.
Sio jeuri. Naongea ukweli. Nimejipata na haniwezi kwa chochote.
Yule nakwambiaje? Zainabu nishamwambia akili zako haziko sawa.
Basi wewe punguza story.
Sijawahi kuiamini dili hata siku moja ya Zainabu. Kumekucha.
Hello? Nakupigia shoga yangu. Nakupigia bwana, wewe si nimekwambia kuna msiba hapa nyumbani, kuna shughuli shughuli. Nikimaliza tu mimi niko nje huko nakupigia. Ah, tusitoke tena. Inakuwaje tusitoke shoga yangu? Unanijua mama Mitoko. Udugu wako mama Mitoko. Haya baadaye basi wewe naye.
Wewe tena unavyonengeneka kama dole la kati.
Shoga yangu nawe kuja kuongea sosi, hujaniacha salama. Je, bila kunichamba ubaya.
Shoga yangu nikakusaidia hata kunipa zawadi.
Eh? Ona sasa. Ulitoka out baba ya maana.
Mimi ndio nishaona.
Chips makange kama kawaida shoga zangu.
Shoga yangu.
Makange ya mbuzi.
Hiki si kipaja hiki.
Chips. Oh. Unaongea nini wewe?
Shoga yangu nikwambie kitu.
Yaani nilikula mpaka natamani kula na manyoya maana tu lenyewe libaya nini nikiliangalia linanichefua. Kila nikiliangalia tu namwambia nataka savana. Akiniangalia kidogo jana mwenzangu nimechanganya bia nikamwambia naomba Santiana shusha.
Wewe. Mzee vipi?
Nakuja mashoga zangu stori zetu zinaendelea kama kawa. Baadaye kama unavyojua kutoka muhimu.
Aya shoga yangu, usiniangushe.
Wewe naye usiniangushe kila siku mimi nakwambia sikuangushi lakini wewe ndio unaniangusha.
Maana nina zawadi yako.
Haya hatari kwa kweli. Na mimi kesho zamu yangu.
Sasa nikwambie.
Sawa ndugu yangu, pole sana. Lakini mbona nakuona upo kawaida sana.
Asante. Ila kawaida.
Huu msiba vipi?
Mzee, kama unavyofahamu huu ni msiba. Na si kila msiba ni wa kuhuzunika. Kuna misiba mingine yani ibaki kuwa misiba tu. Ndio hivyo. Nakusikiliza nini umenitia?
Nataka nijue utaratibu kwa sababu vijana pale wananisumbua, wazee wenzangu pale wananisumbua sumbua kidogo. Hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo nimekuita ili tuweze kuweka mambo sawa. Alafu isitoshe mambo ya nini kidogo something. Si unajua tena.
Nilijua tu kinachokusumbua wewe ni kula. Mtakula sana, mtakunywa kila mnachokihitaji. Si kila msiba ni msiba. Kuna misiba mingine watu tunaita sherehe. Kwa kuhusu kula usijali, yani utakula uache.
Sawa basi.
Kunywa mtakunywa na baada ya hapa na naweza nikawatoa kidogo. Nimeshahesabu mliopo.
Huu msiba huu wa namna gani wa kutoana tena mama?
Wewe unaogopa nini wewe mzee wewe?
Ngoja niwaambie vijana sasa.
Kiporo cha Mungu wewe unaogopa nini bwana wewe mzee?
Nipo hamna shida mimi.
Baba wanaishe basi watu wale, maana naona wengi wananengeneka kuhusu chakula. Mashoga zangu uko vipi?
Jamani kaeni.
Mkazi ponda bia hapo mjala, mwanze kujitapikia dagaa, hebu wanaishe watu wale bwana.
Tazama kijana, kijana apoteza dira, wala cha maana hakuna ila ni utandawazi. Wengine ni masikini sana, ona tapa kushika hawana, wanamtegemea Maulana, walozipata muda hawana. Wengine tamaa tamaa, washerati. Maisha jamani, maisha
Kwanza ukae unatambua kabisa hakuna mtoto mbaya kwa mzazi. Hizo ni fikra tu ambazo ulizonazo finyu za kufikiria. Na isitoshe wewe ndo mtoto wa kiume pekee. Unatakiwa uwe unajiamini. Kwa nini unashindwa kujiamini mwanangu?
Upendo ambao mnaonionyesha mimi na mnaonionyesha dada yangu ni tofauti kabisa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nikikushirikisha mzee, unavipinga, unavikataa kata kata. Lakini ngoja sasa aje kukwambia. Yeye. Yaani unanyoka kabisa hivi, unaenda direct. Okay.
Unanipa wakati mgumu sana.
Tazama kijana,
Huu wakati unaonipa ni mgumu sana wa kufikiria yale unayoyasema. Hebu nenda kwenye lengo maalum. Unasema nini? Maana sielewi.
Lengo langu ukija kulijua hapa ndio utajua kwamba leo nimefurahi mimi kiasi gani. Yaani leo ndio utakuja kujua kwamba furaha yangu ipo wapi.
Sawa.
Huyo mwanao ambaye nyinyi ndio mnayemuona bora sana ndani, anayefanya uchafu sana huko nje, ni upumbavu mtupu anayefanya huko nje. Tena sijakuja tu kwa story, nimekuja na ushahidi upo ndani ya simu. Shika hiyo hapa. Uangalie.
Pacome. Yaani umefikia hatua ya kunionyesha video ambazo ni za ex kabisa mimi unanionyesha, si ndio? Nini bwana? Hebu shika simu yako.
Hapana baba.
Kamata huko. Mambo mimi sitaki kabisa yani. Sitaki kuniletea upumbavu namna hiyo.
Sasa baba, ningekuja kwa maneno ungenielewa vipi? Ningekuja tu ningekwambia kwamba baba, dada anafanya hiki na hiki na hiki na hiki, ungekubaliana nacho?
Mwanangu?
Mwanao huyu ndo ambaye anayefanya upuzi. Haya, wewe usitaki kuangalia?
Hebu nione. Wewe Pacome. Pacome. Yaani eh?
Maisha, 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 haya maisha ya binadamu.